Amdharauye babaye au mama. Hey, mabinti mpo? Unaweza kukuta binti amempenda mwanaume, amezimia kabisa, alafu mwanaume hana pesa, anaenda anaiba pesa nyumbani kama zipo, anampa, chukua hizi katoe mahali, kumbe pesa zimetoka hapo hapo nyumbani. Huyo ni kumdharau baba. Huyo mwanaume hana pesa, pambane, usimsaidie.
Ndio.
Kwani hawapo wasichana, labda msichana ana kazi lakini kampenda mwanaume, anachukua mshahara wake, anaambia peleka kule kwa baba.
Lipa
Wewe hiyo kwanza itakula kwako. Huyo mwanaume amekosa tu pesa za kwenda kutoa posa pale na mahali, mwambie apambane, usimdharau baba wala mama.
Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Heshimu wazazi wako.
Ndio.
Hiyo ya kung'oa jicho hiyo tafasiri za kiroho ni kali sana. Kwani hilo ninalosema lipo halipo? Lipo kabisa. Unakuta mwanaume anaenda kutoa mahali, kumbe imetoka kwa binti yake hapo. Na vijana siku hizi wanajiongeza, wana mambo mengi kweli. Usimdharau baba wala mama. Haleluya. Hiyo nimetolea tu kama mfano, lakini kunaweza kuwa na mifano inafanana fanana ya jinsi hiyo.
Amen.
Kama mzazi hana pesa au ana namna yoyote, muombee, msaidie. Kwa hiyo kuna mzazi wa kimwili, lakini kuna baba wa kiroho. Amen. Haya, twende Wagalatia 6:6. Tuko kwenye pointi hiyo hiyo, heshimu. Wagalatia 6 mstari wa 6 ambao huwa hausomwi sana.